Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Taitus Malambwa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Ntibili Mpimbwe, wilaya ya Mlele mkoani Katavi, amehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake kwa makusudi wakati wakiwa wamelala kitandani alipokasirika kufuatia kunyimwa na mkewe tendo la ndoa. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Katavi, Gwai Sumaye, mwenye mamlaka ya juu ya kusikiliza kesi za mahakama kuu, baada ya mahakama kuridhika pasipo shaka yoyote kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo, ukiwepo ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na mama mzazi wa mshtakiwa pamoja na shangazi yake. Mshtakiwa Titus amehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kifungu cha sheria namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu. Awali katika kesi hiyo, mwendesha mashtaka mwanasheria kutoka ofisi ya mashtaka mkoa wa Katavi, Hongera Malifimbo, aliiambia mahakama kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo Novemba 3 mwaka 2019 huko katika kijiji cha Ntibili, wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Siku hiyo ya tukio, Titus Malambwa alikuwa amelala chumbani na mkewe, ambapo mkewe huyo alishindwa kumtimizia haja ya mwanaume huyo. Mwendesha mashtaka Hongera Malifimbo alieleza kuwa kitendo hicho cha marehemu kumnyima mume wake tendo la ndoa kilimkasirisha mshtakiwa, na ndipo aliposubiri mke wake apate usingizi, alitoka nje na kuchukua shoka na kisha kumkata nalo kichwani, tumboni na shingoni na kumsababishia majeraha makubwa yaliyomfanya atoke damu nyingi na kumsababishia kifo. Baada ya kuwa ametekeleza mauaji hayo, mshtakiwa alitoroka hadi alipokamatwa akiwa kwenye kijiji cha Kakese kufuatia jitihada kubwa zilizofanywa na jeshi la polisi mkoani Katavi. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi mwenye mamlaka ya kusikiliza kesi za mahakama kuu Gwai Sumaye aliiambia mahakama kuwa kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mshtakiwa ametiwa hatiani pasipo shaka yoyote. Hivyo alitoa nafasi kwa wanasheria wa upande wa mashtaka na utetezi kama wanalo jambo lolote la kuieleza mahakama kabla ya hukumu kusomwa. Mwanasheria wa serikali Hongera Malifombo aliambia mahakama itoe adhabu kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, licha ya kuwa mshtakiwa huyo hakuwa na historia yoyote ya kufanya kosa jingine. Kwa upande wa mshtakiwa, mwanasheria wake Hamadi Arfi alisema kuwa hana cha kuiomba mahakama kwa kuwa kosa alilopatikana nalo mshtakiwa adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni moja tu. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Katavi, Gwai Sumaye, mwenye mamlaka ya kusikiliza kesi za mahakama kuu, alisoma hukumu na kuiambia mahakama kuwa mshtakiwa amepatikana na hatia kinyume na kifungu cha sheria namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu. Kwa hiyo Titus Malambwa mahakama imemhukumu kunyongwa hadi kufa, na kama itahitaji kukata rufaa, nafasi hiyo ya kukata rufaa ipo wazi. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.